Waliwahi kuja hapa wakatufunga. Sasa safari hii walivyorudi.
Lakini haitakiwi kuishia hapo. Natakiwa uendelee pia kuangalia Simba iliyofungwa kipindi kile na Simba hii. Lazima upime hiyo kauli kwa kuangalia ASEC wameimprove au wameshuka kutoka pale ambako uliwaona kwa mara ya mwisho, na wewe ulivyocheza nao mara ya mwisho umepanda au umeshuka. Yes, ASEC hajapoteza mchezo wowote kwenye ligi yake ya nyumbani, though mjadala umekuwa mkubwa sana kuhusu quality ya hiyo ligi yenyewe ya Ivory Coast kwa maana ya competition level ya pale. Haipo kwenye hata top 20 ya ligi bora Afrika.
Bora za Afrika.
Yes, haipo. Kwa maana yake ni kwamba anaweza kuwa anashinda, lakini katika ligi ambayo ushindani sio mkubwa compare labda na ligi yetu. Ligi yetu kwa mujibu wa zile rank za CAF tunashika nafasi ya 13.
Yes.
Kwa mujibu wa zile rank za miaka 5 za CAF tuko nafasi ya 13. Sasa kama ASEC hayupo kwenye Ivory Coast, ligi yao haipo kwenye 20 bora, maanake ubora ligi yetu umewaacha kidogo. Simba kama yuko wa pili, hautakiwi kujali sana kuhusu matokeo ya ASEC kwenye ligi yao. Ambacho mimi nilikuwa najaribu kuambia mashabiki wa Simba wakifikirie michuano ya kimataifa, yes.
Safari yao kwenye mashindano haya.
Kuanzia kwenye Champions League ambako walikuwa na Simba huko, wao walitolewa na Belouizdad, yes, kwa kanuni.
Belouizdad wale.
Walishinda 3-1 wakiwa Ivory Coast, wakaenda kufungwa 2-0 wakiwa Algeria, wakatolewa kwa faida ile ya goli moja la ugenini.
Nafikiri Belouizdad ndio wale walikuja walifungwa goli 5 hapa eh? Walitumia uwanja wa Taifa.
Walifungwa hapa na Mamelodi, yes, Belouizdad wale wa Algeria.
Mamelodi, yes.
Baada ya hapo walikuja dondokea kwenye shirikisho. Kwenye playoff ya shirikisho walicheza na ni Interclub nafikiri ya Angola, kama kumbukumbu ziko sawa, yes.
Yes.
Wakashinda kwenye ile michezo Katanga, ASEC home and away. Angola ligi yao iko juu yetu sisi kwenye zile ligi bora Afrika, ipo juu yetu sisi Tanzania. Kwa hiyo kama ASEC ameweza kwenda kushinda michezo miwili dakika 180, goli tatu akishinda ugenini, si ndio?
Tena kwa goli 3 kwa 2 eh.
3-2 ugenini akishinda, tafsiri yake ni kwamba sio tena mtu wa kumbeza kulingana na matokeo yake. Lakini pia lazima tuelewe kwa nini ASEC timu yao sasa hivi average age, yani wastani wa umri ni miaka 25. Wachezaji wengi wa Ivory Coast wanaitazama ASEC kama safari yao ya kuelekea mbele kwenye maisha yao ya kimpira. Pale kuna fursa, yes, kuna fursa ya agents wengi kuja pale kutembelea kwenye ile academy yao, lakini pia hii michezo ya kimataifa ni rahisi wao kuonekana.
Ni daraja.
Hata kama unamsikia Pablo wakati wanafanya review yao kuijua ASEC, amegundua kwamba wachezaji takriban 6 ambao walianza nao msimu hawapo tena, wameshaondoka Europe, wameenda Ufaransa, wameenda Ubelgiji kwa ajili ya kuangalia maisha yao. Kwa maana yake ni kwamba unakwenda kucheza na timu ambayo imesheheni talent zenye hasira za kutoka. Sijui kama unanielewa, eh? Lazima uko unanielewa kwamba hawa vijana sio kina Karim.
Wana njaa.
Yes, kwa sababu Karim Konate ametajwa kama miongoni mwa wachezaji wale orodha ya wachezaji 30 bora kwenye under 20. Unaanza kufikiria quality yake ikoje, that's why dunia inamrate huko. Kwa nini wachezaji wengi wa hapa ni vijana vijana na wanatajwa vikubwa kwamba wako safarini kuondoka? Lazima ujue hasira wale wachezaji pasina kujua target za ASEC. Wanaweza wasichukue ubingwa muda mrefu wa Afrika, wanaweza ligi yao isiwe bora, lakini kilichokuwa kwenye vifua vya wale wachezaji lazima uiconsider kwenye maandalizi yako. Hii hanga ambayo wako nao jamaa inaweza kuletea shida, na ukizingatia performance ya Simba, yani rekodi ya Simba kwenye michuano ya kimataifa, kwa mtu mwenye hasira inakushawishi kukutana nayo. Yani mtu mwenye hasira ya kufanikiwa anatamani.
Kwa msimu huu.
Yani kwa mfano saizi kama kuna bondia wa uzito ule wa kilo 70 70 ule ambaye anafanya sana mazoezi mtaani, obviously atakuwa anamtamani sana Hassan Mwakinyo. Hata kama anacheza bondia mwingine yote, anajua nikipigana na yule mimi tayari nipo katika sehemu nzuri ya kuonekana. Kwa hiyo kwa performance ya Simba kwa hii miaka 5 kwa michuano ya Afrika inashawishi wale vijana kuona hasira ya kufanya vizuri dhidi ya Simba ili na wao watengeneze career zao. Sasa yote hayo ukiyaconsider, ukiweka mezani wakati unafanya tathmini yako, unarudi kuangalia sasa wewe Simba strength yako iko wapi season hii? Wewe unafanana, yani unafanana na ile timu ambayo ilitikisa Afrika miaka 4, iko pale.
Ubora wako.
Quality ya benchi la ufundi, quality ya kwenye pitch imesalia pale pale, au tumepanda au tumeteremka? Hayo ni maswali ambayo inabidi pia mashabiki wajiulize. Nimesikia Captain Boko.